Inayo TV na millardayo.com na ripoti leo nikiwa hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo upo msiba wa mfanyabiashara Daisa Ulomi ambaye amethibitika kwamba alifariki dunia tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 kwa ajali. Na tukiwa hapa tumezungumza na msemaji wa familia. Yeye wengi wanamfahamu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, lakini kwa hapa msibani yeye ndio msemaji wa familia hii kwa sababu ni rafiki wa karibu kabisa wa Daisa Ulomi. Wamekuwa pamoja kama marafiki kwa zaidi ya miaka 12 sasa, na ameteuliwa kuwa ndio msemaji wa familia, na amezungumza namna ambavyo kifo kilivyotokea, shughuli zote za kuaga mwili na maziko ambavyo yatafanyika, lakini kubwa hasa akisema familia kwa ujumla wamekubaliana na taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi na madaktari, na wamejiridhisha baada ya kutazama mwili na wanakiri ya kwamba kilichopelekea kifo cha ndugu yao ni ajali na sio kitu kingine chochote kile kama ambavyo baadhi ya watu wanaamini ipo.
Kwanza kama familia tumepokea kwa masikitiko kifo cha ndugu yetu Daisa Ulomi. Mimi ni sehemu ya familia hii na kwa niaba ya familia tunataka tu tuwashukuru, na ilikuwa ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 12 2024, maeneo ya Mandela Road, nearby garage na Tabata Relini, majira ya saa 7:55. Kwa hiyo ni ajali ya kawaida ambayo imetokea, ambayo imepelekea umauti. Baada ya kupata ajali alichukuliwa na Wasamaria wema wakampeleka zahanati ya Makuburi, lakini Mwenyezi Mungu akawa amepanga ya kwake, mauti ikamkuta akiwa pale. Kwa hiyo tayari taratibu zilikuwa zimefanyika za kuita ambulance ije impeleke Mwananyamala, lakini zoezi la kumpeleka likawa alikuwa tena na ulazima kwa sababu tayari marehemu alikuwa amepatwa na umauti pale pale kwenye zahanati ya Makuburi. Baada ya mauti kumkuta alichukuliwa tena pale akapelekwa Mwananyamala kwenda kuhifadhiwa. Na sisi familia juzi tukawa tumetuma tena mtu wetu aende hospitali zote azunguke kwenda kuangalia kama kuna mili yoyote imepatikana ambayo pengine haikutambulika. Miongoni mwa mwanafamilia ambaye ni classmate kabisa wa Daisa akiwa Mwananyamala ndo akapata taarifa kwamba Daisa yuko pale. Baada ya kuwa ameenda kuonyeshwa mili akatambua, na alipotambua akatutaarifu, na bahati nzuri jeshi la polisi pia lilikuwa limepata taarifa, basi likafika na taratibu zingine zikaendelea. Taarifa rasmi zilitolewa na Kamanda Muliro, lakini sisi kama familia tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokea msiba huu na tumeendelea na taratibu za maombolezo. Marehemu ataenda kuhifadhiwa na kustiriwa nyumbani kwao Kilimanjaro, lakini kwa hapa msiba uko maeneo ya Mikocheni ambako ndio nyumbani kwake. Tutamwaga siku ya Alhamisi, tutafanya misa siku ya Alhamisi ya mwisho, lakini pia tutakwenda kufanyia misa pale kanisa la Kijitonyama, na baada ya pale atasafirishwa kuelekea Kilimanjaro.
Maeneo gani Kilimanjaro atazikwa?
Sanya. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mke wa marehemu, watoto, mama wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki tumelipokea, na tumepokea kama kifo vingine vinavyopokelewa na familia. Mwenyezi Mungu amepanga la kwake na kazi ya Mwenyezi Mungu haina mjadala zaidi. Kwa hiyo tumeyapokea kwa namna hiyo.
Hapo kwenye tumepokea pengine ni muhimu sana kwa sababu mtandaoni kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake kabla ya kuthibitika kwa kupatikana kwa mwili na hata baada ya kupatikana, na hata waliposema ni ajali, wengine wakisema huenda sio ajali, labda wengine wakisema inawezekana familia isielewe kuhusu hilo. Familia baada ya kikao mmekubaliana kabisa, mmepokea kwa moyo wote kilichosemwa.
Kwa sababu scenario yote ukiifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Daisa hakuwa mwanaharakati, Daisa hakuwa labda kwenye matabaka ya mabishano ya kibiashara. Daisa hakuwa mfanyabiashara mkubwa kiasi kwamba labda ana changamoto zozote za kibiashara na competitors wenzio kwenye biashara.
Daisa hakuwa mtu mjivuni, labda maisha yake ya kawaida yamemtengenezea uadui na watu. Daisa hakuwa na harakati zozote, aidha ni za kisiasa au za aina yoyote zinazompelekea kuwa na uadui na watu. Maisha ya Daisa yalitupa imani kwamba ndugu yetu anawezekana amepatwa na moja kati ya mambo makubwa matatu, aidha kuugua ghafla, kukimbizwa hospitalini, aidha amepata ajali, au aidha yuko katika mihangaiko yake ambayo imemlazimu labda mawasiliano yake yamekuwa changamoto kupatikana kwa wakati ule. Hatukuwa tunafikiria lolote kuhusiana kama familia, japokuwa tulijaribu kadri muda unavyozidi kwenda, inavyoripotiwa, mke wa marehemu na kama ulivyomhoji, naye alikuwa amejaribu kutuma watu, wakati mwingine kaenda mwenyewe, lakini hakuwa anapata taarifa sahihi katika maeneo ya hospitali. Lakini kidogo inaweza kama mke anakuwa na wakati mgumu kuona mumewe ambaye alikuwa naye masaa machache hamuoni. Kwa hiyo baada ya kuona scenario ilivyotokea, ajali ilivyokuwa na mazingira, taarifa ya jeshi la polisi, taarifa ya hospitali zetu kuanzia pale makuburi na eneo lile husika, hakukuwa na jambo kubwa ambalo familia tumeliona. Na kaka mkubwa wa Daisa ni Kamishna Elisante Olomi. Unaweza ukapata picha ni kwa namna gani mazingira hayo hayawezi kutokea, hayo yanayofikiriwa. Lakini sisi, mimi ni sehemu ya familia, ni mtu wa karibu sana wa Daisa na mke wake na jamaa zake. Hatuoni mazingira hayo yanayoelezwa huko, na ni mambo ambayo sisi kwa kweli baada ya kupata taarifa rasmi tumemwangalia, tumeenda kuutambua mwili, tumemtuma mdogo wetu ameenda kuangalia, ameuona ni yeye, baba mdogo ameenda pale. Kwa hiyo mazingira yale yalitosha kabisa,
Kuangalia mwili umejiridhisha kama ni ajali.
kabisa kabisa, fracture kwenye mguu na ile nanili unamuona, yani ukiutizama, ukimtizama unajua mazingira yale ni mazingira sahihi kabisa.
Huenda watu wanakuwa na wasiwasi baadhi ya vitu vichache tu, mfano ile tarehe 11 wakati mnazunguka mule, labda watu wasiwasi, mlifika Mwananyamala au labda mlifika lakini mpata nafasi ya kuitazama miili ambayo ilikuwa inajengwa
Another problem ni kwamba waliokuwepo wanazunguka na wao hawakupata maarifa ya kwenda maeneo yote. Mathalan, kama tungejiridhisha kuja maeneo ya karibu hata ya vituo vya jirani hapa, kwa tafsiri yake tungeweza kupata taarifa sahihi kwamba bwana tulipokea majeruhi makuburi, alikuwa katika mazingira haya na hali yake ilikuwa hivi na mwisho wake umekuwa hivi.
makuburi pale.
Hatukupata hiyo, watu wetu hawakupata hiyo response ya haraka, lakini hata walioenda hawakuweza sidhani kama hawakuweza kumtambua, lakini hawakuweza kujiridhisha kama ndo yeye, kwa sababu hakukuwa na taarifa clear kwamba yuko Mwananyamala, na despite kwamba mke wake alienda pale kufika pale.
Licha kuwa ni msemaji wa familia, lakini uzuri ni mkuu wa wilaya ya Ubungo na makuburi ni sehemu ambayo ipo ndani ya wilaya yako. Baada ya tukio limetokea tarehe 11, tarehe 16 jana wamekuja kupatikana. Zahanati pale kuna watu tunaamini, unadhani hapa kuwa kidogo na changamoto hapo ya wao kutojua kwamba kuna pamoja na makelele yote mtandaoni, najua wanatumia smartphone na pengine hata wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ulipata taarifa yote hiyo ajali au kulikuwa na delay kidogo?
Unajua ndugu yangu Bakari, shida tulionayo sasa hivi ni powerful social media network. Leo ukijikwaa Bakari hapa, jambo la kwanza ni ile picha inayopelekwa kwenye mtandao ya kijamii kwamba Bakari Chijumba, mhandisi wa habari mashuhuri, tena habari zile za udadisi, amepotea. Lakini inawezekana Bakari, katika mazingira ya kawaida, we ni binadamu, unaweza kupata ajali, unaweza kuumwa, unaweza kuwa wakati mwingine umepata moja mbili tatu, umekaa sehemu katika mazingira pia ya ku escape kutoka kwenye labda watu kujua uko wapi, ukaamua kuzima simu. Scenario hizo hatufungui Pandora box ya kufikiri katika mazingira hayo. Sisi tunachofikiri ni kwamba kuna upepo hapa katikati upo, kwamba kuna matukio yanayoonyeshwa kwamba watu wanaondoka katika mazingira hayo. Kwa kila mmoja naye anafikiri kwa haraka kwamba yoyote anayekuwa haonekani basi moja kwa moja kuna watu wasiojulikana wamemchukua katika mazingira yasiyofahamika.
Lakini nataka nikurejeshe kwenye swali lako la msingi. Kuna ajali nyingi zinatokea barabarani, nyingi sana, Dar es Salaam hii na nchi nzima kwa ujumla. Katika hali ya kawaida hizi ajali zinapotokea, ajali ambazo ni slight au minor, sio kila ajali moja kwa moja inakuja kwa mkuu wa wilaya. Zingine zinaishia kwenye ngazi ya DMO, anakuwa anapata taarifa, leo tumepokea majeruhi kadhaa na sisi hawa tumemaliza kuwa attend, kadhaa wamekuwa discharged, kadhaa wamekuwa wamepata referral wameenda Moi, kadhaa labda wamepata mauti. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida. Hatuwezi kupokea kila ajali ikawa katika level ya kiwilaya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika hali ya kawaida watu wote hawaingii katika mitandao ya kijamii. Zamani ilikuwa mchana kuna matangazo ya vifo, asubuhi kuna matangazo ya vifo, jioni. Ni Watanzania wangapi walikuwa wanapata access ya kusikiliza redio? Jibu hilo unalo. Lakini ni Watanzania wangapi sasa hivi wana access ya Twitter? Watanzania wangapi wana access ya social media network? Sasa hii ni changamoto kwa tafsiri ya daktari anayetoa huduma ya kila siku pale, huo muda wa kukaa mtandaoni anaupatia wapi? Lakini jana umefanya wewe juhudi baada ya watu kusema kwamba amepatikana, mwili wa marehemu umepatikana, haujaeleza katika mazingira gani. Wewe umeenda Mwananyamala, umefanya habari nzuri kabisa ya kiutafiti. Na ndio maana mimi I'm very comfortable kuwa nafanya kazi na Millard kwa sababu la kwanza ni chombo ambacho ni credible, ni reliable. Kinafanya utafiti, kinazama ndani, kinafanya uchunguzi yakinifu. Akikwambia Bakari jambo lake usilitilie mashaka kwa sababu kashajenga hiyo credibility.
Asante sana.
Sasa hapa katikati ni kwamba kuna watu wangapi wanakwenda mpaka ndugu zao wajitokeze wawatambue. Katibu wa hospitali anakwambia hakuwa na kitambulisho kinachoweza kumtambua na mtu amepata ajali. Kwa hiyo katika mazingira hayo huwezi kumlaumu katibu wa hospitali kwa nini hakutoa taarifa au hakuona taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nichukue fursa hii kwanza kuishukuru Millard kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya ya kuihabarisha umma juu ya mambo yote ya kijamii yanayotokea kwenye jamii yetu, lakini nitoe rai kwa vyombo vingine vifate mfano wa Millard Ayo TV. Mnajaribu kufanya kitu kikubwa, kwenda mbali zaidi, kujiridhisha. Taarifa ikitoka kwa Ayo unaweza wewe ukawa unaitafutia changamoto gani ya kuikosoa, kwa sababu hupati hiyo loophole ya kuikosoa. Imekuwa imebalance, lakini imefanya utafiti, udadisi yakinifu, na inayoruka ikiruka hairuki tu. Hivi leo kwa mfano mtu akakwambia mwili umepatikana, alafu ikatokea yule mtu hakupatikana, yule aliyetoa pale anaondoka. Ndo leo mambo haya yamekwenda mpaka mbali kwenye mipira. Mtu anatoa linki anasema fulani kasajiliwa, alafu baada ya siku mbili unaambiwa yule mtu ana mkataba na timu nyingine.
Umeona hiyo moja.
Kwa hiyo katika mazingira haya mimi familia hii tumekaa kikao, mama, kaka mkubwa, mke wake, wote wameipokea katika hali ya kumshukuru Mungu na kushukuru ukuu wa Mungu kwa hali ya mazingira yaliyokuwepo.
Kushukuru sana kwa kuhitimisha. Ni rafiki yako huyu, tuelezee kwa ufupi tu namna ambavyo alikuwa kama rafiki ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu, ni mtu aina gani marehemu?
Daisa kwanza ni mtu wa watu. Unaweza ukaona msiba wake, sisi jamaa zake wa karibu kabisa tumekuwa zaidi ya ndugu na tumeenda mbali zaidi kuwa familia. Yaani yeye familia yake, familia yangu, familia yake ni watu wa namna hiyo. Kwa Daisa ni mtu mnyenyekevu na mtu wa watu, mkarimu kwa watu, kiasi kwamba alikuwa na mtaji mkubwa wa rasilimali watu ambao yeye huwa anawakimbilia katika kila scenario zinazowakuta majamaa zake, ndugu zake na marafiki zake. Lakini hatukuwa na mashaka juu ya mwenendo wa maisha yake, kwa sababu alikuwa ni mtu mwadilifu sana. Pengine angekuwa ni mtu ambaye ana changamoto yoyote, tungeenda mbali kuacha point kwamba kwa maisha yake anavyoishi inawezekana akakwazana na watu. Hakuwa mtu wa namna hiyo. Alikuwa mtu ambaye mkikutana mtazungumza, ukimkosea we mwenyewe utajihisi umemkosea, ukitofautiana naye atakutafuta, atakwambia bana, ndugu yangu hapa nafikiri tufanye hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa namna hiyo, hakuwa na mtu ambaye ana shida yoyote. Ukimtafuta mapungufu yake unayatafuta kwa shida sana mpaka uyapate.
Na mmefahamiana kwa muda gani sasa?
Ni more than zaidi ya miaka 12 sasa hivi. Tuna zaidi ya miaka 15 tuko pamoja naye.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam ulipo msiba wa Ulomi. Mimi ni Bakari Chijumba.